Jeshi la polisi mkoani Pwani limefanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watu 21 ikiwemo kunasa mtandao wa matapeli sugu wa mtandao wa matukio ya wizi wa mifugo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo amebainisha kuwa mtuhumiwa mmoja wa wizi wa ng'ombe alipigwa risasi na kufariki dunia wakati akipelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu.
Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu 21 kwa makosa ya uhalifu wa mifugo na mauaji. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya usiku wa saa 7 huko Mkenge, kata ya Kiwangwa, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, mtu mmoja jina lake tunalihifadhi aliibiwa ng'ombe wanane baada ya kuvunjiwa zizi na watu ambao idadi yao haikujulikana mara moja. Katika tukio hilo, vijana wawili waliokuwa wanaishi katika kambi hiyo ambao ni wachungaji na walinzi wa mifugo hiyo walikamatwa na wahalifu hao, na vijana hao ni Hamisi Hassani, huyu ana miaka 27, Mzigua, mkazi wa Mkenge, kata ya Kiwangwa, wilaya ya Bagamoyo. Huyu alifanikiwa kutoroka baada ya kujeruhiwa mkononi na kwenda kujificha polini. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za wahalifu wa mifugo, wahalifu wengine wa mifugo, atoe taarifa mara moja kwa jeshi la polisi ili ziweze kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili. Aidha, kwa wale wanaodhani biashara ya wizi wa mifugo ndio ajira yao, wanajidanganya na waache kabisa, waache mara moja, kwani hawatafumbiwa macho na watasakwa popote walipo, watawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa watuhumiwa hawa 21 waliokwisha kamatwa, hawa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kumtapeli kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 9 askofu wa kanisa la Mlima wa Mabadiliko.
Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Ni mtu ambaye amekuwa akijitambulisha kwa majina tofauti tofauti, mara akiitwa Mariam Patrick Shayo, wakati mwingine akijitambulisha kama Esther Modest Ngoti. Ana miaka 22, Mchaga, ni mkazi wa Kibamba CCM, na huyu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kujihusisha na tukio la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi 9,329,000 kwa kuuza eneo la kiwanja chenye jengo ambalo bado halijakamilika kwa askofu wa kanisa la Mlima wa Mabadiliko ndugu Samuel Modest Ndago.
Aidha, jeshi la polisi linamtafuta mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Hassan Kanyuanyua kujisalimisha. Aidha, jeshi la polisi mkoani Pwani linamtaka mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Hassan Kanyuanyua kujisalimisha mara moja katika kituo cha polisi kwa tuhuma za utapeli wa viwanja.
Jeshi la polisi mkoani Pwani linamtaka huyu Hassan Ramadhani ama Kanyuanyua kujisalimisha mara moja kituo cha polisi, kwani kushindwa kufanya hivyo kutapelekea gharama za kiupelelezi na kuhakikisha anakamatwa, na atakamatwa mahali popote alipo. Kwa hiyo ni bora ajisalimishe. Tunatoa wito kwa mtu yoyote anayejihusisha na mtandao wa uuzaji viwanja na maeneo ya majenzi au mashamba afike kwenye ofisi zinazohusika za ardhi ili kuepuka migogoro katika jamii, lakini kuhujumu uchumi wa nchi, kwani saa nyingine watu hao wamekuwa wanawadanganya wawekezaji na hatimaye kujikuta wanaingia kwenye mgogoro.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.